Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi kwa jina la Douglas Kanja amelazimika kubakia katika chopa yake kwa zaidi ya lisali moja. Ikumbuke kwamba amekuwepo katika eneo la Angaat, eneo la Kilgoris liliopo katika kaunti ya Narok. Ikumbuke kwamba hapo siku ya jana kulitokea maandamano makubwa sana katika eneo hilo, na wakazi wa eneo hilo walikuwa wanaandamana kutokana na swala la shamba lao kupokonywa na watu ambao wanasemekana kwamba walitoka serikalini. Unapata kwamba kutokana na maandamano hayo watu watano waliweza kupoteza maisha yao, na hivyo siku ya leo Inspekta Jenerali Douglas Kanja pamoja na viongozi wengine wamekuwepo katika eneo hilo kuhakikisha kwamba wanarejesha amani katika eneo hilo, lakini kufikia sasa hivi utulivu haujaweza kupatikana bado. Na unapata kwamba kwa takriban lisali moja amelazimika kubakia kwenye chopa yake huku akingoja maswala yakaweze kutulia. Na hivyo tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kutokea eneo la Angaat, na chochote kile ambacho kinatokea kutokea eneo hili utapata updates zote katika channel hii. Subscribe kwa mengi zaidi.